Mimi naitwa Adam Niko Kiondo, ni mwalimu mkuu wa Simba B. Umuhimu wa soka la vijana ni mwendelezo wa kuandaa vijana kuweza kufikia malengo yao na malengo labda ya klabu vile vile. Na ina umuhimu sana kwa hao vijana kuweza nini? Kuweza kupatiwa exposure kama hivi, mashindano ya chizo yawe mengi, at least yatawajenga zaidi ili kuweza kufikia malengo.
Kwa mwalimu, unahisi uwepo wa ligi hii inawezekana tukapata mwendelezo wa vijana ambao wanaitwa kwenye timu za taifa? Kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunaona wanaitwa baada ya mashindano ya timu za taifa za vijana yakiisha, wanakuwa hawana tena shughuli nyingine.
Hilo ndio tatizo ambalo lipo. Tunaweza tukaandaa vijana kama hivi, wanachukuliwa labda kwenda kwenye timu ya taifa, lakini sasa ule mwendelezo, okay, wamechukuliwa na timu ya taifa, wameenda kwenye mashindano, wamerudi, at the end inakuwaje? Sasa kile pale ndio huwa tunapokosea. Baada ya labda wale watoto kuwachukua labda na kuendeleza au kuwaweka sehemu hivi, kuwaendeleza zaidi ili nini ile chain izidi kuendelea, matokeo yake tunakuwa tuko pale pale. Sasa sana, yani unaandaa kitu kishafikia pale unakiacha. Sasa ile inakuwa nini, hatujengi.
Okay.
Tunazidi kunini kwa naweza kusema kuwadidimiza watoto.
Mwalimu, uwepo wa hii ligi unahisi inawezekana ikafika kipindi sasa timu zetu za Tanzania zikategemea sana wachezaji wa vijana kuwapandisha, au bado wataendelea kuingia masokoni kwenda kununua wachezaji?
Inategemea na malengo ya klabu. Inategemea na malengo ya klabu, lakini kama timu inaangalia kuna vijana ambao uwezo wanao. Sasa vijana kama uwezo wanao ndio wanahitaji ni kusaidiwa ili kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo inaweza kufikia malengo yao hata na ya klabu vile vile. Sababu anapopata exposure na kucheza, anapozidi kuongeza uwezo, ina maana vile vile anaweza kusaidia klabu yake.
Simba ya wakubwa inaongoza kwenye kundi lake kule kwa klabu bingwa, lakini pia kwenye ligi kuu ina chance ya kuweza kuongoza. Simba ya Musa Hassan Mgosi ya wanawake inaongoza ligi ya wanawake.
Ndio.
Vipi malengo ambayo mmejiwekea nyinyi Simba ya vijana? Tumeona mchezo wa kwanza tayari mmetoka sare. Malengo yenu ni nini?
Sisi malengo ni kufuata mle mle, sababu unajua mambo ya mpira ndio hivyo tena. Mambo ya mpira kuna kufungwa, sare na draw. Tumejitahidi, vijana wamejitahidi kupambana, lakini bahati haikuwa yao. Lakini lengo letu sisi ni kuweza kufanya vizuri. Naweza nikakutolea mfano, yani tumecheza sisi mechi za kirafiki zaidi ya 36. Tumefungwa mechi mbili na timu kubwa, tumekuja kufungwa na Azam mechi moja. Tumefungwa kama mechi nne, lakini mechi nyingi sana tumeweza kushinda.
Mwalimu, kwa miaka ya nyuma tumeona wachezaji wengi sana walipandishwa kutoka Simba za vijana, Simba ya vijana watu kama kina Ibrahim Ajibu, watu kama kina Ndemla, kina Mkude wale walipandishwa, lakini hatuoni ule mwendelezo ukiendelea kwamba vijana wengi wapandi. Hii nahisi sababu inakuwa ni nini?
Mimi nasema labda ni malengo ya klabu, kwa sababu wale waliandaliwa na kama mwenyewe unavyoona kipindi cha miaka ya nyuma hiki Simba jinsi ilivyokuwa unaiona. Na ile matokeo yake sasa matunda yenyewe ndio haya ambayo yanaonekana sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi vile vile kuna watu ambao wanaendelea, mimi na mimi baada ya miaka miwili inayokuja kizazi hiki utakiona kinashiriki ni hata klabu bingwa.
Sijamuona striker somebody Michael.
Andrew Michael.
Andrew Michael alikuwepo.
Andrew Michael alikuwepo, captain yule.
Okay.
Yeah.
Vipi mwendelezo wake? Kwa sababu tunaamini yule ndo mlisi wa John Bocco timu ya taifa na hata kwenye klabu ya Simba pia.
Yuko vizuri, yuko vizuri, anaenda vizuri. Anaendelea vizuri. Na ndio ambaye amescore goal la leo.
Mwisho wa siku nawaambia nini sasa mashabiki wa timu ya vijana Simba?
Na mimi nafikiri wazidi kuipa support, kwa sababu kama leo umeona watu hawako wengi kuja kusupport timu yao. Nafikiri ni game ya kwanza, na natumaini wa jinsi ambavyo mashindano haya yanatangazwa, nafikiri hata game zinazokuja watakuja kupa support vijana wao.
Mchezo ujao unacheza nani?
Na Prison Sumbawanga.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kesho jioni tunaanza safari.